Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na H Baba, lakini tupo na Juma Lokole pia, pamoja na mwanadada Shilole. H Baba bana ameamua kumvaa kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, ameweza kuposti video ya kwake H Baba. H Baba akiwa analalamika kwamba hiyo haki ambayo imetumika kwenye hizi tuzo ya kumpatia mwanadada Shilole kuwa msanii bora wa kike wa mwaka. Yani kitu gani ambacho amekifanya kwenye mziki mpaka kwa mwaka 2022, kwa mwaka 2022 ambao ndo tuzo za mwaka 2022, kwamba wasanii waliofanya vizuri. Shilole amefanya kitu gani hadi anaenda kuingia kwenye kipengele cha msanii bora wa kike wa mwaka? Ni vigezo gani ambavyo vimetumika Shilole kwenda kumweka pale? Kwa hiyo ndo maana watu wasema kwamba hizi tuzo zina udhaifu, na watu ambao waliweza kukaa kwenye kamati, wale kamati ile academy ambao waliweza kufanya mchakato wote, wanasema kwamba ilikuwa si sahihi. Yani ilikuwa si watu waliokuwa mle sio sahihi, wengi wao ni kujuana tu na ile kwamba kutaka kwamba mimi naingia, unajua ni nini mwangu, sisi ndio tunahusika kupanga wasanii ambao wanaenda kuwania tuzo. Kwa hiyo mimi nimo na wewe tutakupendekeza, toa chochote. Huenda imetumika pia njia hizo, watu wengi wakiamini hivyo, kwa sababu Shilole watu wengi wanamfahamu sasa hivi amejikita, amefocus kwenye masuala ya chakula, amefocus kwenye mambo ya mapishi, mambo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye muziki sio sana, kuna wasanii ambao wanafanya vizuri mno wa kike, lakini kwa nini Shilole ameingia? Kwa ndo maana hili swala limekuwa ni zito sana, na H Baba pia ameweza kuhoji, anataka watu wamjibu, imewezekanaje sasa huyu dada anaingia kwenye kipengele cha msanii bora wa kike wa mwaka wakati wasanii wa kike wapo wengi? Tumsikize kwanza H Baba hapo, hapo ni pia Juma Lokole 80 na watu wa 80 kwenye comments.
Nataka mniambie nyinyi, je, ni haki Shishi kusimama kama mwimbaji bora? Unamwacha Maua Sama, unamwacha Mimi Mars, unaacha baadhi ya wasanii wa kike wanaoimba sana na wanaimba vizuri. Kosa ni lipi? Maua Sama mwaka jana hajatoa wimbo. Kuna msanii wa kike anaitwa Angela, amjui. Haya basi tuambieni sasa, basi huyo anaimba kuliko wakina Angela. Kutoa wimbo, kila mtu anatoa wimbo. Issue ni uimbaji, mwimbaji bora. Mtanichukia kwa hili. Hili mtanichukia. Nataka mniambie nyinyi, je, ni haki Shishi kusimama kama mwimbaji bora? Unamwacha Maua Sama, unamwacha Mimi Mars, unaacha baadhi ya wasanii wa kike wanaoimba sana na wanaimba vizuri. Kosa ni lipi? Maua Sama mwaka jana hajatoa wimbo. Kuna msanii wa kike anaitwa Angela, amjui. Haya basi tuambieni sasa, basi huyo anaimba kuliko wakina Angela. Kutoa wimbo, kila mtu anatoa wimbo. Issue ni uimbaji, mwimbaji bora. Mtanichukia kwa hili. Hili mtanichukia.
Kama toka kumsikia, manake si H Baba tu, kina Baba Levo, kina Mbosso, kina Rayvanny, kina Baraka Da Prince, Young Lunya, Dully Sykes, wasanii wengi sana kikweli. Wana maswali ya kujiuliza juu ya hizi tuzo. Japokuwa Mwijaku yeye ameamua kuwatetea kwamba BASATA jamani, mmefanya vitu vizuri, hakuna cha kubadilisha wala kuwatoa watu. Na wao pia msimamo wa BASATA ni kwamba mtu ambaye ameshatajwa jina haruhusiwi kujiondoa, atapigiwa kula, kama atashindwa ashindwe, lakini sio kwamba kujitoa. Sasa Juma Lokole akasema kwamba kwa nini mnamkataa dada yangu Shishi Food? Kwa nini mnamkataa dada yangu Shishi jamani? Kosa ni nini? Shilole akaja kusema kwamba tatizo nyota, wanaumia, nyota yangu ni kali sana. Huyu ni Shilole mwenyewe anasema kwamba nyota yake ndio imemfanya aonekane pale. Uwezo kwamba tuzo tunachukua tena sasa, yani kwa habari yao na tuzo tunachukua. Wanasema kwamba Shilole, tuseme ukweli, wewe mwenyewe unawashangaa hao waandaaji kama vile hawajielewi, si ndio? Wanasema Shilole, nyota yako ya kipuzi, hujui kitu wewe, pambana na masufuria huko. Na kingine dada, unaroga sana. Hivi Shishi wewe naye wanakuita mwanamuziki au mpishi? Na sina uhakika hata kupika kama unajua, maana kazi yako wewe ni kurekodi vyakula tu, nguruwe mkubwa. Wanasema kwamba mbona matusi jamani, maana hapa anamtukana. Wanasema kwenye maisha kila mtu ana bahati yake.
Kwenye maisha kila mtu ana bahati yake. Mwacheni jamani, haki ya Mungu ukichukua tuzo na kunya mafungu mafungu kutoka Arusha mpaka Shishi Food ya Dodoma au da, utachagua we mwenyewe. Wasema Shishi Food, wewe si wa kushinda tuzo. Wasema kwamba acheni kulalamika, ile BASATA imejaa wazee hawajui hata mziki. Mkilalamika mnaonea tu. Lalamikeni uongozi ubadilishwe, maana kwa kweli ni aibu kubwa sana Shilole kuwa miongoni mwa wasanii ambao eti ni wasanii bora wa kike. Wapi, kwa mziki gani ambao ameufanya? Wasema wewe naye ndo maana hadi leo unaendesha kile kipikipiki kama cha kuchotea tope. Wasema kwamba Shishi ni moto. Wasema ni kweli, lakini wamezingua sana kiukweli. Hizi tuzo ni za mchongo. Lazima tukwambie ukweli, Shishi alikuwa hafai kuingia hapo. Wasema kuna Fina, kuna akina Abichami, hao wote hawajaonekana. Shishi na mkubali, ila kwa hili hapana, kwa kweli wamezingua sana. Shishi haufai kuingia kwenye hii kategori kabisa. Hata wewe naamini kabisa unajishtukia kwa nini umeingia kwenye hizi kategori. Wasema hata DJD wangu hajawamweka, Komando wangu Jide ana jamani na ametoa albamu kabisa inafanya vizuri, halafu hajamweka. Kwa kweli hizi ni za michongo. Wasema mwenyewe naunga mkono, sio mkono tu, kaongea point kwa kweli. H Baba ameongea ukweli, na ni ukweli ni kwamba Shishi Food ametumia vigezo gani kuingia kwenye hizi tuzo kama sio wizi mtupu. Wasema kwamba msiwapangie BASATA cha kufanya basi, kama hamna nyimbo za kuwekwa mlitaka waweke, mbona huko BET na tuzo za Marekani hamshindani, hamshindi, kazi kuwalaumu tu waandaaji wa tuzo. Hemu acheni maneno maneno. Wasema kuna kutoa nyimbo na kuhiti na kupambana, kwani huyo Angela vipi jamani? Okay. Wasema naungana na huyo chawa kwenye hili jamani, Maua Sama amekosekana. Basi tuseme tu walioteua wazee ndio hadi Lady Jaydee jamani asiwepo. Hapana, kwa kweli wamekosea mno. Hizi tuzo ni za mchongo. Hizi tuzo ni za mchongo. Naungana leo na H Baba leo kabisa. Wasema kwamba Arusha karibuni. Okay. Wasema kwamba mwimbaji jamani, kwa kweli sio haki. Wewe sio mwimbaji Shishi, wewe ni mpishi. Jamani, mkubaligi matokeo nyie vipi? Jamani, kubalini kwamba majina yameshapitishwa ndo hayo sasa. Mnampangia watu kwa nini nyie? Kwani nyie ndo waandaaji wa shughuli? Wasema kumekucha jamani, wasema kwamba ni muuza chakula huyu, sio mwimbaji, inajulikana kabisa, wote tunafahamu nchi nzima. Wasema hao ndo BASATA sasa, chama cha wazee wasikinde na msondo ngoma. Wasema kwamba nyota jamani, nyota, hongera sana Shishi, uko vizuri, nyota yako inang'ara, ndo maana umeweza kuchaguliwa. Wasema kwamba ulitaka waandike mpishi bora wakati BASATA wamesema wao hawahusiki kuwapanga wasanii bali vipengele wamechagua wenyewe wasanii. Wasema kwamba kwa hilo hata mimi na kusupport Shishi katoa nini, tuongee tu kweli. Ndio maana Mondi kajitoa sababu ya uchoko mwingi kama huu. Tanzania Music Awards ni za uongo, ni za mchongo. Wasema BASATA tatizo ni wazee hao na wasema kwamba nyota wanazo. Wasema huu mziki umefika mwisho sasa jamani, rasmi. Diamond bora tu ahame nchi, aende mbali, aache kukaa Tanzania tena. Wasema kwanza Shilole kwa sasa havutii tena kwenye kuimba. Nashangaa hadi wanamweka kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka wa kike wapi? Wasema mbona Mandonga alikuwa anapigwa na kawa maarufu yeye kuliko aliyempiga. Hichi kibali kinawaka cha Shilole, acha dada wa watu ang'are. Wasema Shishi akichukua tuzo sioni ajabu, kwani si analiwa Wasema mheshimiwa, mbona watu wanaonewa jamani? Lakini Shilole kikweli hapa ametupiga na kitu kizito, hastahili kushinda hii tuzo, ila basi tu sema tu ni kwa vile hizi tuzo ni za mchongo, acha tu ashinde, lakini kiukweli Shishi hapana, nakataa. Bwana, hizo ni komenti za watu baada ya H Baba kuwa amelalamika kwamba Shilole ameingiaje kwenye tuzo hizi.